Kueleza manefili hawa ni watu wa kina nani, uzao wa wanadamu ni uzao gani, na uzao wa wana wa Mungu ni uzao gani? Kwa nini Nuhu apate neema mbele za Mungu wakati huu? Je, Shetani aliacha kumjaribu? Jaribu alilopitia Adamu na Hawa ni lile tu la Eden? Baada ya kutoka Eden hawakupata jaribu lolote? Maisha yao yalikuwaje? Uzao wao ulikuwaje? Kina Kaini waliishi vipi? Kina Seti watoto wao, kina Enoshi, kina Mahalaleli, kina Yaredi, kina Lameki mpaka Nuhu waliishije? Haya yote si kwamba hayakuandikwa, bali yameondolewa. Nina furaha kukuambia kwamba taarifa za vizazi vyote tunazo, Mungu amezifunua. Nami moja kati ya hiyo taarifa inahusu hao watu wanaitwa wana wa Mungu pamoja na wana wa wanadamu, wakatokea mane. Taifa la Mungu, shalom shalom. Ninawakaribisha katika mafunuo ambayo Mungu amekuwa akitupatia mara kwa mara kuhusu siri zilizofichwa, siri za karne na karne, vizazi na vizazi. Leo tutazame uzao uliotikisa dunia, uzao wa mijitu wanaitwa manefili. Je, ni kweli manefili ni watu waliotokana na malaika kuzini na wanadamu? Ni kweli walikuwepo duniani? Ni kweli waliishi na walikuwepo wakati huo ambao unazungumzwa? Basi tuko hapa kufunua haya. Tuko hapa kukueleza chanzo chao ni nini, walitoka wapi, ilikuwaje wakawa majitu, kwa nini yamepotea, yamepotelea wapi? Tutazame kwanza msingi wao, hata Mungu alipofikia kukasirika na kutaka kuanga dunia kwa sababu ya wanadamu kuchanganyika na wana wa Mungu. Nitakueleza msingi na tofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Turejee kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sitasoma mistari yote kutokana na muda, sitaja audio iwe ndefu. Mstari wa kwanza nasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu. Kwa hiyo kumbe kuna wana wa Mungu na kuna wana wa wanadamu. Hawa ni kina nani? Wana wa Mungu ni kina nani? Wana wa wanadamu ni kina nani? Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hiyo kumbe baada ya wana wa Mungu kuzaana na wana wa wanadamu, yakazaliwa majitu ambayo uovu kazidi, hata Mungu akaghairi kwamba alimtengeneza mwanadamu, alimuumba mwanadamu, akapunguza hata umri wa kuishi. Utapata kujua ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5, utaona pale vizazi wakina Adamu waliishi miaka 930, mtoto wake Seti aliishi miaka karibu 900 kama 12 hivi, Kenani au Enoshi miaka 910. Wamekuja huku mpaka Nuhu ambaye ndio amefunga kizazi hicho kabla ya kugharikishwa kwa maji, aliishi miaka 950. Lakini uzao huu ulitokea mwishoni mwishoni ambako Nuhu alikuwepo. Kwa hiyo Mungu alikasirika kama alimuumba mwanadamu. Ndio maana anasema umri wake utakuwa miaka 120. Hata hivi leo nakumbuka miaka yetu tukiwa na nguvu sana 70, 80 kama inavyosema Zaburi. Basi Bwana akasema, roho yangu haitashindana, miaka yake itakuwa 120. Nao Wanefili walikuwako, huo ni mstari wa 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni mengi makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowawazia moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi kuwa alimfanya mwanadamu, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo niko hapa Kueleza manefili hawa ni watu wa kina nani, uzao wa wanadamu ni uzao gani, na uzao wa wana wa Mungu ni uzao gani? Kwa nini Nuhu apate neema mbele za Mungu wakati huo? Basi kwa haraka sana na kwa kifupi sana nikueleze jambo hili, mtu wa Mungu. Kama chaneli hii inaitwa Siri za Ufalme wa Mungu, ni kwa sababu ya mafunuo mengi ambayo Mungu amekuwa akitufunulia kuhusu mambo mengi yaliyofichwa, aidha kwa makusudi au kwa nyakati. Kumbuka, nitakurudisha nyuma kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo. Hapo nitakuhitaji kukueleza msingi wa jambo moja la kwamba kitabu hichi ambacho nakitumia Biblia, si kwamba taarifa zote za kimungu zimekamilika humo. Yako maarifa mengi yameondolewa, mtu wa Mungu. Ziko taarifa nyingi hazipo na maarifa mengi. Enoki aliandika vitabu vingi sana, hakuna hata kimoja kilichounganishwa. Leo ndivyo vitabu anavyovitumia katika science. Ukiangalia hata kina Petro ameandika vitabu vinavyoitwa Injili ya Petro, Ufunuo wa Petro, haujaunganishwa kwenye Biblia ulionayo hapo. Kadhalika vitabu viko vingi ambavyo havijaunganishwa kwenye hicho kitabu ambacho nadhani kina taarifa zote. Sasa Mungu ametufunulia maisha ya Adamu baada tu ya kutoka Eden, aliishi vipi? Je, Shetani aliacha kumjaribu? Jaribu alilopitia Adamu na Hawa ni lile tu la Eden? Baada ya kutoka Eden hawakupata jaribu lolote? Maisha yao yalikuwaje? Uzao wao ulikuwaje? Kina Kaini waliishi vipi? Kina Seti watoto wao, kina Enoshi, kina Mahalaleli, kina Yaredi, kina Lameki mpaka Nuhu waliishije? Haya yote si kwamba hayakuandikwa, bali yameondolewa. Nina furaha kukuambia kwamba taarifa za vizazi vyote tunazo. Mungu amezifunua. Nami moja kati ya hiyo taarifa inahusu hao watu wanaitwa wana wa Mungu pamoja na wana wa wanadamu, wakatokea manefili. Nipo hapa kulizungumzia hilo na kurejesha tena katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 1. Hapo wamenukuu sehemu ndogo ya kitabu kinachoitwa kitabu cha uzao wa Adamu. Kitabu hicho kwa sasa hakuna sehemu yoyote kinapotumika wala hakijaunganishwa kwenye Biblia. Kitabu cha Mwanzo hicho nachokisema sura ya 5 mstari wa 1 kimeanza kwa kusema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Si kwamba ni ukurasa huo mmoja. Kitabu cha vizazi vya Adamu kilikuwepo kikizungumzia Adamu, maisha yake kabla na baada ya Eden, pamoja na uzao wake. Kina Kaini wake zao walitoka wapi? Kina Seti waliishi vipi? Kina mpaka mwisho hakijahusishwa hapo. Nami nitachukua sehemu kidogo ya maarifa haya nikujulishe tofauti ya wana wa wanadamu na wana wa Mungu, kisha manefili ni kina nani. Nianze kwa kusema katika sehemu ndogo ya kitabu hicho, nitachukua sehemu chache sana ili kufanya video hii isiwe ndefu. Katika kitabu hiki cha uzao wa Adamu pamoja na maisha ya Kaini na majaribu aliyopitia baada ya kutoka Eden, kinasema Adam alikuwa akiwaonya watoto wake. Kumbuka kwanza nikujengee msingi huu kwamba dunia hii imegawanyika katika vizazi vya pande mbili. Kipo kizazi kinachomtukuza Mungu. Kizazi hichi tunakijua kimetokana na uzao wa Seti, yani Adam kwa Seti. Na kipo kizazi ambacho kinamkashifu Mungu, kinamtukuza Shetani. Kizazi hicho ni kizazi cha Kaini. Kwa hiyo Kaini baba yake ni Shetani, kwa sababu anguko la jaribu la Eden ni Hawa kushirikiana na Shetani, ndipo akapatikana Kaini. Ndiyo maana Mungu akaita uzao wa nyoka, kizazi cha uovu. Leo nikufunulie haya, maana ulikuwa hujui. Unapoambiwa tunda la kati ulikuwa hujui. Ni namna hiyo. Kwa hiyo Seti ni mtoto wa Adam ambaye amependezwa na anafuata sheria za Mungu sawa sawa. Na maisha ya Kaini haya nitakuja kuzungumza siku nyingine, lakini Mungu mwenyewe Baada ya Kaini kufanya makosa mengi na kuwa upande wa shetani 100% na kukataa kutubu, alimuonya hata Adamu kuwa mbali naye. Hata Adamu hapa anamuhusia mwanaye, anawahusia watoto wake. Ndio nachukua sasa sehemu hii ya kitabu hiki cha uzao wa Adamu. Sikiliza. Adamu anasema anawaonya watoto wake wasiende kuoa watoto wa Kaini kwa sababu ni uzao wa shetani, kizazi cha laana, kizazi cha nyoka. Vizazi hivi vya laana baada ya kuenea sana viliuliwa vyote baadaye ule wakati wa gharika. Lakini kumbuka, maisha ya Kaini hayakumpendeza Mungu na uzao wake wote ulijawa, yani kimaanisha kizazi ambacho Kaini alikuwa ni mkuu, alikuwa anakisimamia, kilijawa dhambi, kilijaa wizi, kilijaa na kila aina ya tabia mbaya na za kinyama. Baada ya kifo cha Adam, Hawa na Seti, baada ya kifo tu cha Adam, utakumbuka hapo Seti aliwatenga watoto wake na watoto wa watoto wake kutoka kwa uzao wa Kaini, kwa sababu alishapata taarifa na maelekezo kamili. Na alipokufa tu Adam, Mungu kupitia neno lake akasema na Seti kwamba kama nilivyokuwa pamoja na baba yako Adam, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Shika sheria alizokuambia baba yako, usiruhusu uzao wako ukaambatana na uzao wa Kaini, kwa sababu ni uzao wa uovu, ni uzao wa wana wa upotevu. Mungu aliwatenga kabisa mbali uzao wa Kaini pamoja na uzao wa Seti. Kutoka kwa Seti ndipo wakapatikana Enoshi. Enoshi wakapatikana wengine wakina Mahaleli. Mahaleli wakaja mpaka wakina Mahaleli, wakaenda mpaka kwa Nuhu. Nuhu ambaye tunaona alifunga mlango kwa uzao huo. Baada ya hapo dunia ya kizazi hicho ikagharikishwa. Kwa hiyo Adam baada ya kumuhusia mwanaye Seti, naye alifariki. Alikufa Adam akimuhusia mwanaye ya kwamba usije ukaruhusu kuchangamana na uzao wa ndugu yako Kaini, maana si uzao mwema. Ndipo sasa tunakuta baada ya Adam kufa, wakahifadhi mwili wake kwenye pango la hazina, na Mungu hapo hapo akaanza kusema na Seti, akamwambia Seti, kama nilivyokuwa pamoja na baba yako Adam, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Shika sheria, amri zote alizokuamuru baba yako, usichangamane, usioe wala kushirikiana kwa namna yoyote na uzao wa Kaini, maana ni uzao wa uovu, maana ni uzao wa kishetani. Tunaona baada ya hapo Seti na uzao wote alionao wakaondoka wakaenda kuishi kwenye eneo ambalo Mungu ameliandaa kwenye juu ya mlima unaitwa mlima mtakatifu, mlima wa Hermon. Katika mlima huo hapo juu ndipo walikaa watoto wa Mungu ambao Mungu aliwaita watoto wake. Hiyo ilikuwa ni upande wa kaskazini juu ya mlima wa Hermoni, ambako hapo chini ya huo mlima kulikuwa na pango la hazina, ndiko alikozikwa Adam. Na juu ya huo mlima ukitazama juu zaidi unaitazama bustani ya Eden kwa umbali kama wa dhiraa 15 za kiroho. Biblia hiyo inayoitwa kitabu cha uzao wa Adam inasema dhiraa 15 hizo za kiroho, dhiraa moja ya kiroho ni sawa na dhiraa tatu za kimwili. Kwa hiyo kutoka walipokuwa uzao wa Seti mpaka kuifikia Eden ilikuwa ni dhiraa 45. Wakati huo uzao wa Kaini ulishuka upande wa magharibi pembeni ya Eden, hawakuweza kuingia ndani kwa sababu ya ulinzi uliopo. Ndio wakatengeneza makazi eneo la chini ya dunia. Kwa hiyo uzao wa Seti ukapandishwa juu ya mlima, hapo uzao wa Kaini ukabakia chini karibu na eneo ambako alimuua ndugu yake Habili. Kwa hiyo utengano huu ukazidi kuwa mkubwa, na huo mlima haukuweza mtu kupanda wala kushuka, wa juu wakawa wa juu, na huo uzao ambao Mungu aliutenga Uzao wa Seti ambao Mungu alipendezwa nao. Uzao huu hawakuwa wakifanya kazi. Wao kazi yao ilikuwa ni kula matunda yaliyopatikana kwenye mlima huo pamoja na mizizi mitamu, kisha kumsifu Mungu, kumwabudu na kumwimbia zaburi. Hawa miili yao ilikuwa mizuri sana, miili yao ilikuwa mikubwa sana, walikuwa watu wenye kustamina, stamina yao ilikuwa ni nzuri, watu walikuwa ni majiant. Lakini wale wa uzao wa Kaini hawakupata chakula kirahisi, ilibidi walime, ilibidi wapate shida, na mambo mengi ya kidunia kwao yalishaanza. Shetani ndio alitumia nguvu zake zote kuwafundisha kila aina ya uovu ule uzao wa chini wa Kaini kupitia mtu mmoja wa uzao wa Kaini anaitwa Jinun. Jinun ndiye aliyekuwa mwalimu wao. Unaanza kuelewa sasa. Kwa hiyo uzao huu wa Seti ambao umezalisha uzao mtakatifu kwa Mungu, Mungu akawaita wana wa Mungu. Tena akawaongezea jina akawaita malaika, kama alivyomwita Adam. Kwenye kitabu hiki Mwanzoni, Adam anaitwa malaika mwangavu wa ulimwengu, malaika mwangavu wa dunia, na anasema kama usingaliasi hata watoto wako wangalikuwa malaika waangavu. Kwa hiyo kwa kupendezwa na utakatifu wa watoto wa maisha ya Seti, Mungu akawaita watoto wale wana wa Mungu, wana wa Mungu malaika. Na hawa wa uzao wa chini ambao ni wakina Kaini akawaita wana wa wanadamu, uzao wa laana, uzao wa dhambi, kizazi cha nyoka. Utakuwa unaelewa sasa. Kwa hiyo Biblia inapozungumza uzao wa wanadamu unamaanisha uzao wa Kaini. Na kwa nini uzao wa dhambi? Nimetoka kukueleza Kaini baba yake nani. Na kwa nini Seti ni uzao mtakatifu? Nimetoka kukueleza Seti baba yake ni nani. Kwa hiyo ni vizazi viwili tofauti. Seti akaishi kuwahusia wanaye ya kwamba msichangamane wala msishuke kwenye mlima huu. Pale juu walikuwa wakiona malaika wakifanya shughuli zao, wakisikia wakiimba na kuabudu. Siku zote walijawa utukufu wa Mungu. Hawakuweza kupata makazi haya ya kusurubisha mwili kwa sababu ya uwepo wa Mungu ambao Mungu alikuwa amewafunika mahali hapo. Lakini wakati huo wote majaribu ya shetani yalikuwa yakiendelea kupitia huyo mtu anaitwa Jinun. Shetani alikuwa akiendelea kuwajaribu. Alikuwa anatuma urembo mbalimbali kule chini, wanapiga ngoma, wanapiga vitu mbalimbali ili kuwavuta kuja huku chini, lakini haikuwa rahisi. Wale watoto watakatifu wa Mungu waliendelea kupuuza mwaliko huo. Seti akaondoka, akamwachia maisha Enosh ambaye alikuwa mkubwa, ni mwanaye. Enosh alipofika umri wa miaka 820, kumbuka Enosh aliishi 800, aliishi miaka jumla kama 890, Enosh kitu kama 800, 910 hivi umri wake. Alipofika umri wa miaka 820, uzao wa Kaini kule chini ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana, kwa sababu wao walikuwa wanazaana kila wakati, walikuwa na tamaa za uzinzi, hawana sheria yoyote, mama na baba sawa, mama na mtoto ni sawa, wanafanya kama wanyama, tamaa nyingi, waliongezeka sana. Lakini wazao watakatifu waliongezeka kwa kasi ya kawaida. Akaendelea kuwahusia wanao ya kwamba msije kwa namna yoyote mkashuka kwenda kwenye ule mji wa chini, dunia ya chini. Lakini shetani alikuwa akiwajaribu kila siku kwamba kuna dunia nyingine nzuri. Leo anakuja na vazi hili, kesho anakuja na mapambo, kesho anakuja na vitu mbalimbali kupitia mtu ambaye anaitwa Jinun. Lakini uzao huu ukaendelea kumsikiliza na kumwamini Mungu. Ndio Mungu akasema hawa wana wa Mungu malaika, kwa sababu hata Adamu alimuita malaika mwangavu wa dunia, na wale waliomtii Mungu na kumsikia na kumfuata aliwaita malaika wana wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inapozungumza malaika, inapozungumza wana wa Mungu walishuka, haimaanishi malaika kutoka mbinguni, kwa sababu malaika kutoka mbinguni alishashuka muda, waliasi muda hata kabla Adam hajamzaa Seti, kwa sababu kizazi hiki cha manefili kimetokea wakati ambapo Nuhu ameshazaliwa. Sasa wameshuka lini? Na tena bado utakuta kuna sehemu Enoki anawaombea msamaha. Kwa hiyo ni kwa sababu ya maarifa haya yamepunguzwa mahali, ndipo nakuta watu sasa wanapata ugumu wa kuelewa.
Kwa hiyo Enoshi ikaenda mpaka akatokea mtu mmoja anaitwa Yaredi. Haya yote ukiyasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 utaona maisha ya mfululizo wote. Yaredi alishaambiwa na Mungu na hata wazee wake waliomtangulia wakamwambia, katika uzao wako Yaredi, kizazi chako kitakuasi, kitaachana na kukutii, kitashuka kwenye mlima huu mtakatifu, nacho kitaenda kuungana na uzao wa Kaini. Yaredi alihuzunika sana, na katika maisha yake mwishoni kabisa aliwahusia wanaye, akawaambia, wanangu, kwa namna yoyote ile msije mkauacha mlima huu mtakatifu ambao Mungu amewatenga mbali na uzao wa uovu. Hata leo tunaitwa wana wa Mungu, malaika. Mkishuka Mungu atawapeleka kwenye nchi ya ugeni, hamtaweza tena kurudi katika mlima huu mtakatifu wa Mungu. Katika maisha ya mwisho, huo ndio uliokuwa usia wa Yaredi. Yaredi, kumbuka, ndiye aliyemzaa mtoto anaitwa Enoch. Enoch ambaye aliishi miaka 365 akatwaliwa mbinguni. Alimzaa mtoto anaitwa Methusela. Methusela aliishi miaka 969 akamzaa mtoto anaitwa Lamek. Lamek aliishi miaka 777 akamzaa mtoto anaitwa Nuhu. Nuhu aliishi miaka 950. Kwa hiyo maisha ya mwisho ya Yaredi, usia wake ni huo. Kwa hiyo baada ya Yaredi kufa, Enoch ndo anashika msukano akiwa babu, mwanaye Methusela, mjukuu Lamek na kitukuu Nuhu walikuwepo. Kizazi kile kikaanza kushuka, kikaanza kukaidi. Siku hiyo Jinuni ambaye alikuwa akifundishwa mbinu mbalimbali na mashetani wa kila aina, wale malaika walioasi mbinguni wakati huo walikuwa wakija kila mmoja na ujuzi wake akimfundisha Jinuni mbinu mbalimbali za uvuto, mara nyimbo, mara ngoma, mara vitu fulani fulani. Siku hiyo akapiga gitaa asubuhi mpaka jioni kwa siku kadhaa. Wale watoto wakavutiwa, maana tangu siku zote walikuwa kule juu wakitazama chini wanayofanya watoto wa Kaini. Wakasema hatuwezi kushuka huko, hakuna njia. Shetani akasema leo wamepatikana. Ndipo akamwambia Jinuni, waambie upande wa magharibi wa mlima kuna bonde la kutelemkia, ambapo kuna milima miwili, kuna kutaniko katikati, kuna maji, wataona njia. Kundi la kwanza pamoja na kuhusiwa na Enoch na Methusela na Lamek wakaacha kuwasikiliza, wakashuka. Walikuwa watu 100, wakaenda kuungana na uzao wa Kaini. Hapo hali ikaanza kubadilika. Wale walioitwa wana wa Mungu wakashuka kutoka mlima mtakatifu, sio kushuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo malaika wanaozungumza ni wale watoto watakatifu ambao Mungu aliwatenga na uzao wa Kaini, aliwaita wana wa Mungu, akawaweka juu ya mlima Hermoni, mlima mtakatifu, karibu kabisa na Eden. Wakasikia ya mbinguni, wakaona malaika wanavyofanya kazi. Hawakufanya kazi za kimwili, miili yao haikuwa sawa na watoto wa Kaini. Walikuwa ni watu tofauti, wenye umbo tofauti, wenye uwezo tofauti, kwa sababu Mungu hakuruhusu miili yao iteseke sawa sawa na hawa wa uzao wa Kaini ambao walikula kwa jasho. Ilibidi walime, ilibidi wafanye kila kazi ndio waishi. Utakuwa unaanza kupata picha sasa. Kwa hiyo waliposhuka wakaongeza uovu, wenzao wakaona wanachelewa, akasema tuwafuate. Enoki na wenzake akasema hamtarudi. Na kweli wakashuka mara tatu, makundi matatu. Mwisho wakaisha wote, walibakia watu wanne tu kwenye mlima mtakatifu. Alibakia Enoch, akabakia Methusela mwanaye, akabakia Lameki mjukuu wake, na akabakia Nuhu ambaye ni kitukuu chao. Wote wakashuka chini, na walipojaribu kupanda juu, moto ukatoka kwenye ule mlima, hawakuweza tena kupanda. Ndipo hapo uzao ukaendelea, wakazaana tena. Walivyoongezeka na hawa watoto wa Mungu waliasi vibaya mno, uovu ukazidi sana. Dada na kaka ni sawa tu, hakuna mke maalum, unazini tu popote, ni kama wanyama. Ushoga ni kitu cha kawaida. Dunia ikaharibika zaidi na zaidi na zaidi. Ndipo hapo kwenye Mwanzo 6 Mungu anasema amekasirika, kwa sababu wale wana wa Mungu aliowatenga wameshashuka sasa kuja kuchangamana na watoto wa uovu, watoto wa dhambi, watoto wa nyoka ambao waliwatenga muda mrefu kwamba msichangamane nao. Hapo sasa Enoch akawaombea msamaha. Enoch alipiga goti akasema, Mungu wa rehemu. Baada ya hapo Enoch akatwaliwa mbinguni.
Methusela akafa. Lameki akamwambia, mwanangu, kama babu yetu Yaredi alivyosema, naye Yaredi aliambiwa na Adamu uzao kwa uzao, akalisishana kwamba huu ni wakati wa karibu sana wa gharika kutokea, na kama alivyosema babu yetu Yaredi ya kwamba katika gharika hiyo wewe Nuhu peke yako utapona. Maana yake mimi sitakuwepo, nitakufa muda sio mrefu, utabaki peke yako wewe pamoja na uzao wako. Nuhu peke yake ndo akapata neema. Ndio maana ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 6, sura hiyo ya 6 mstari wa 8 nazungumza Nuhu akapata neema machoni pa Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu akaangamiza kizazi cha wanadamu. Uzao wa wanadamu ni wale uzao wa Kaini, uzao wa waovu, lakini wale waliomtumikia Mungu, waliomwabudu Mungu waliitwa uzao wa wana wa Mungu, malaika. Na hapo aliyebakia, kwa sababu Enoki amekufa, ametwaliwa mbinguni, Methusela amekufa akiwa na miaka 969, Lameki akiwa na miaka 77 amekufa. Aliyebakia mzima ni Nuhu peke yake. Ndio maana unakuta hapa aliyepata neema ni Nuhu peke yake. Ndiyo Mungu anampa maagizo, tengeneza safina ya kuhakikisha wanabaki wale wanaomtumikia Mungu wa kweli peke yake. Wako watu wanasema kwamba hapo wanaposema kwamba wana wa Mungu anamaanisha ni malaika wale kutoka kule mbinguni. Wale walishaasi muda mrefu, na ndio wale waliingia mpaka kwa Hawa wakamdanganya, wakatengeneza kizazi hiki cha Kaini. Walishaasi hata kabla Kaini hajazaliwa, hata kabla Habili hajazaliwa na kuuawa, hata kabla Seti hawajazaliwa. Kwa hiyo wale walishaasi muda, wale walioshuka kutoka mbinguni. Hawa walioshuka hapa ni hao uzao mtakatifu kutoka kwa Adamu kupitia Seti, ndio ambao Mungu alioitwa wana wa Mungu. Sasa hawa waliposhuka kule, kama nilivyosema, uovu ulipozidi, watoto waliozaliwa ndio wakawa watoto wa mijitu. Nguvu zao ni kubwa, kwa sababu ule uzao mtakatifu hawakuwa na nguvu za kawaida, hawakuwa na umbo la kawaida, hawakuwa na uwezo wa kawaida. Mungu aliwapendelea kwa sababu ya utakatifu wa maisha yao. Ndio akazaliwa hii mijitu ambayo inaitwa minefili. Nefili manake ni magiant, ni majitu. Lakini kwa sababu walichangamana na uovu wakawa waovu zaidi. Kwa hiyo kama nimeona kuna baadhi ya watu wana kuna hoja moja watu wanasema kwamba ni malaika kutoka tangu mwanzo. Kama ni malaika tangu mwanzo, inakuwaje Enoch aje waombe msamaha leo wakati Enoch mwenyewe hata kuzaliwa hajazaliwa? Wale malaika kule wameshuka, Enoch hajazaliwa. Hata hilo ukiliacha, chukulia sasa kwa mfano haya manefili yamekuja kukomaa na kuwa wengi katika uzao ambao Nuhu ndo kijana. Nuhu ana watoto, Nuhu amezaa watu wake na Shemu, Ham na Yafet ndo wapo katika ujana pia, nao wameoa. Ndo haya manefili yamekuwa mengi na yanatenda uovu mwingi. Wakati huo Enoch tayari hayupo, mwanaye Methusela hayupo, mjukuu wake Lameki hayupo. Inakuwaje Enoch awaombee msamaha watu wa kizazi ambacho hata yeye mwenyewe hajafika na hawajaja bado? Ni kukosa tu taarifa za msingi. Ni kwa sababu wakati wale watu wanashuka na kuasi makundi kwa makundi, Enoki alikuwa akishuhudia na aliwaombea msamaha, na Mungu alikubali msamaha wao kwa jambo moja. Waliposhuka na waliposhirikiana na uovu, walipokuwa wakicheza ngoma na matendo yote ya uovu, mapepo na majini yalikuwa yakiwaingia watu, na huo mfumo mpaka leo upo. Lakini Mungu akashusha rehema kwa wanadamu hawa kwamba baada ya kumrudia Mungu, hayo mapepo na majini yanawatoka watu hawa, zile roho za uasi, roho za uovu zinawatoka. Ndio mfumo ulio mpaka leo. Kwa hiyo unapozungumzia magiant haya, unazungumzia uzao wa wanadamu watakatifu wa Mungu ambao Mungu aliwaita watakatifu, akawaita wana wa Mungu, akawaita malaika, aliwatenga mbali na uovu na uzao wa Kaini. Lakini wao wakaasi, wakaacha sheria ya Mungu na maagizo yake, wakashuka wakaungana na uzao wa uovu, uzao ambao Mungu aliuita uzao wa wanadamu. Kwa hiyo unaposikia uzao wa wanadamu ni uzao wa Kaini, uzao wa nyoka, uzao wa dhambi.
Unaposikia uzao wa wana wa Mungu ni uzao mtakatifu, uzao wa Mungu wanaofuata maagizo na taratibu za Mungu. Kwa hiyo manefili baba zao hawakuwa ni malaika kutoka mbinguni, hapana, ni wanadamu wa uzao mtakatifu wa Mungu kupitia Adam kwa Seti, ambao Mungu aliwatenga na dunia hii ya kawaida, ambako chini walikuwa uzao wa Kaini, juu walikuwa uzao wa Seti. Walikaa katika na kuishi maisha matakatifu, walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa hawafanyi jambo lolote la kutesa mwili, walikuwa wakila matunda na mizizi mitamu. Kazi yao ni kusifu na kumwabudu Mungu na kuimba zaburi. Hawa ilifikia wakati wakashuka, wakaenda kuungana na waovu. Ndio hapo Biblia inasema ikashuka. Ndio maana hata ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sasa, ile sura ya 7 mstari wa 23, utaona aliyebakia ni Nuhu peke yake, kwa sababu wakati wote wameshuka walibakia wanne. Katika wale wanne, watatu wamekufa kabla ya gharika. Yaani Enoki ameshatwaliwa, Methusela ameshakufa, Lameki baba yake Nuhu ameshakufa. Mpaka gharika inatokea, aliyebakia mzima ambao hawakushuka kwenye mlima mtakatifu ni Nuhu peke yake. Ndio maana kwenye Mwanzo 6:8 Mungu anasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Naelewa sasa eh? Na katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 23 nasema kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitu na kila kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina, ambao ni watu 8. Na Lameki kabla ya kufa alimwambia mwanaye Nuhu ya kwamba Nuhu, gharika itatokea wewe ukiwa hai. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaingia kwenye safina, hakikisha unachukua mwili wa babu yetu Adam, unautoa kwenye pango la hazina, utauweka kwenye safina, na kisha utapata mtoto wewe. Mtoto huyo ataitwa Shemu. Kati ya watoto wako mmoja ataitwa Shemu. Huyo ndiye baada ya gharika atauweka mwili wa babu yetu Adam katika ardhi. Mambo yote haya Mungu aliandika kabla. Maarifa hayo yameondolewa, taarifa hizo hazipo tena. Zimebakia taarifa ambazo kwa wanaompenda Mungu na kumtafuta inakuwa ni vigumu. Ndio maana maswali baadhi yanakuwa ni magumu kwa watu kuweza kupata majibu. Mungu akubariki sana. Ujue ya kwamba manefili baba zao sio malaika waasi kutoka mbinguni. Hapana. Mungu aliwaita uzao wa Seti mtakatifu waliofuata sheria yake, aliwaita wana wa Mungu malaika. Walitii wakati wa Adam, walitii wakati wa Seti, walitii wakati wa Mahalaleli, walitii wakati wa Kenani, wakatii walipofika wakati wa Yaredi wakaasi sheria ya Mungu, wakashuka kwenye mlima mtakatifu, wakachangamana na uzao wa Kaini ambao Mungu aliita uzao wa wanadamu. Kama nilivyosema, wale kule Mungu walikuwa hawafanyishi kazi, walikuwa ni majitu, walikuwa wana akili nyingi, walikuwa na uwezo mwingi, walikuwa na kila kitu, kwa sababu Mungu alipendezwa nao. Kwa hiyo walipoungana na hawa wanadamu na kutenda uovu, ndio yakazaliwa majitu hayo. Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha zaidi na zaidi. Amen.